Wakenya ni ajeni. Nimekama hapa tuongelele issue mbili. Na hizi issue sijaona watu wanaongelelea, sijajua ni nini ama nini naogopa. Mimi sijasema ndio kunaenda, lakini at least acha tu mtu anaambiangu atoe maoni yake. Issue ya kwanza yenye nataka tuongelelee ni issue ya hawa wakora wamekuwa semekana wanakuwa wakipatikana Nairobi saa 1, wanapatikana huko area hapo watu wanabebea Super Metro. Yaani imekuwa kuna kaukora kanaendelea hiyo utu huko Nairobi town. Swali yangu inakujia, makarao wako wapi? Kwani hakuna kitu inafanyika? Aya, kitu kingine kama makarao hawasaidii, raia mko wapi? Amjui ile kitu tunafanyanga? Si mnafaa kushughulikia hawa watu? Nashindwa, kwani hakuna hata hakuna ati county commander ameongea, hakuna hata askari yoyote ameongelelea hii issue. Ni nini inaendelea? Hii Kenya yetu tunaenda wapi? Sababu hii mambo inanishangaza sana. How comes kitu kama hiyo inaweza kuwa ikiendelea Nairobi, hakuna mtu anaongelelea hiyo issue. Lakini kulingana na mimi sijui ama ni overthink na overthink, mniambie nyinyi wa Kenya ama ndivyo kunaenda. Kulingana na mimi naona kwa sababu mlikuwa mnataka ku impeach mkuu ama iwe ndio ame organize na vijana kama vile aliorganize time ya maandamano, vijana akakuja kuvuruga vijana, ama ikuwe yeye ndio amepanga vijana wakuja wavuruge, ndio akirudi amuonyeshe yeye ndio amerudisha security. Ndio sasa ikifika 2027 kama mtamrudisha governor awafanyie ile kitu. Unajua obviously mtakuwa mnaogopa sababu yeye ndio alikuja kuleta security. Kwa hivyo anakuwa atawaambia mimi ndio nilipata wakora Nairobi na nikawaondoa. Kwa hivyo nirudisheni. Wakenya amkeni. Amkeni muongelelee history sababu sasa nchi yetu inaenda wapi? Nchi yetu imeelekea wapi? Ikiwezekana kama mtu anapigiwa kwa nchi yao, wakora wanakuja kukupaka mavi sijui kwa nchi yako. Wakora wanakuja kuibia. Kitu kingine raia, kwani mliendanga wapi? Na kushikana kama raia ilienda wapi? How comes mnaibiwa na wezi wawili karibu town mzima? Si mshughulikia hawezi. Kama raia serikali haiwezi washughulikia, pia nyinyi mnaweza washughulikia. Issue ya pili ni issue inaendelea Mandera na Garissa huko. Unataka kusema hakuna mtu mmoja hata either preso ama minister ama nani ameongelelea issue. Na hata kama wameongea, ni nini wanafanya? How comes watu wanakuja kwa nchi yetu kuja kufanyia training huko? Kitu kingine watu wanafanyanga training kwa kichaka ama wanafanyanga training kwa shule. Yaani imefika mahali serikali yetu hata haiwezi ongea. Raia nayo haitaki kuongea. Kwa nini mnaogopa? Si mtu aseme utoe tu maoni yako useme hivi ndivyo unaona kuende ama kuende. Kila mtu ako na uhuru wa kuongea aseme venye anataka. But kulingana na mimi nikiweza ulizwa mchezo inataka kuchezwa hivi, kulingana na mimi sijui ama ni mimi na overthink. Ama imepangwa ikifika 27 waseme watangaze state of emergency na waseme hakuna uchaguzi na wapostpone. Kulingana na mimi nafikiria, ama sijui ama ni mimi na overthink ama ni jaba imeshika sana, ama ikuwe ni hivi imepangwa. Wanyamaze tu hivyo wajifanye kuna hivi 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 kidogo hivi 27 waamue pana kuna insecurity, state of emergency imetangazwa. Mwambie uchaguzi si hii mwaka sasa, turukishe, ajiongeza miaka yake kadhaa. Eh? Si unajua vile ndio anafanyanga hata jirani yetu hapa Muyuji ndio alifanya. Wakenya tuamke. Kila mtu aongee. Na kila mtu anafaa kutoa maoni yake na unafaa kusikia kuongea kenye kiko roho yako. Kwa hivyo msinyamaze tena. Tafadhali Wakenya muongee.